Jambo na nikukaribishe kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, na kwa mara hii tuelekee huko Bujumbura nchini Burundi, katika ukanda wa Afrika ya Mashariki, ambapo Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye ametoa onyo kali kwa Rwanda na kuapa kwamba Burundi italipiza kisasi dhidi ya chokochoko au shambulio lolote kutoka kwa jirani yake wa upande wa kaskazini, kwa maana ya Rwanda. Akizungumza huko Bugabira, eneo la mpakani karibu na Rwanda, Ndayishimiye aliita Rwanda jirani mbaya na kuwataka Warundi kuwa tayari kwa uchokozi wowote, akimaanisha mapigano ya kihistoria kati ya mataifa hayo mawili yaliyoanzia enzi ya falme za kale. Yeyote atakayetushambulia tutamshambulia, kiongozi huyo wa Burundi alitangaza katika hotuba iliyotangazwa Jumatano na vyombo vya habari vya ndani. Anzeni kujiandaa na wala msiogope, aliendelea kusema Bwana Evariste Ndayishimiye, rais wa Jamhuri ya Watu wa Burundi. Matamshi yake yanakuja huku kukiwa na mvutano mkubwa wa kieneo, wakati Burundi imepeleka wanajeshi wake Kivu Kusini DRC kupambana na waasi wa M23, kundi ambalo linashutumiwa kwamba linafadhiliwa na Rwanda. Ndayishimiye aliweka wazi kuwa Burundi haitakubali kushikwa na tahadhari yoyote. Hata hivyo, Bwana Ndayishimiye anasema kwamba ikiwa Rwanda italitumia kundi la M23 basi watapambana nalo iwezekanavyo, lakini pia hawatakubali kushambuliwa na adui wa aina yoyote. Hata hivyo, Ndayishimiye amewaambia wanajeshi wake kwamba nitawaambia haya waziwazi, msilegeze macho yenu, atakayekuja kutuchokoza tumjibu hivyo hivyo. Ndayishimiye pia alieleza kuunga mkono kwa nguvu watu wa DRC, akilani ghasia zinazoendelea nchini humo na kuwapa kuwa Warundi hawatakubali kukumbwa na hali kama hiyo. Sisi Warundi hatutakubali kamwe kufa kama Wakongo, kamwe. Kusema kweli, hebu fikiria watu wanauawa kama mbuzi wakati kuna wanaume wenye uwezo wa kupigana. Ndayishimiye pia hivi majuzi alisema mpango wa Rwanda hauishii kwa waasi wa M23 kuteka Bukavu, lakini hatimaye kushambulia na kuvamia maeneo mengine kama vile nchi ya Burundi. Hata hivyo, kuna kundi la wapiganaji linalofahamika kama Red Tabara linafanya kazi katika eneo la Kivu Kusini DRC, limefanya mashambulizi mengi ya kuvuka mpaka ndani ya Burundi na kusababisha serikali ya Burundi kupeleka wanajeshi katika eneo hilo. Wakati huo huo, waasi wa M23 wanaungwa mkono na Rwanda wamekuwa wakisonga mbele katika Kivu Kusini kwa lengo la kuteka mji wa Bukavu, mji muhimu ambao ungewaleta karibu na eneo la operesheni la waasi wa Red Tabara. Burundi inaona M23 inaweza kuwa tishio, ikihofia kwamba ikiwa M23 itakamata Bukavu inaweza kutoa Rwanda fursa ya kuongeza msaada kwa Red Tabara katika maeneo ya karibu na mpaka wa Burundi. Rais wa Rwanda Paul Kagame hapo awali ameishutumu Burundi kwa kuunga mkono jeshi la Kongo kwa misingi ya kikabila. Kagame alikuwa akimaanisha Ndayishimiye kuwa Mhutu na anaunga mkono wanajeshi wa Kongo ambao wanapigana na waasi wengi wa Kitusi wa M23. Hata hivyo, Kagame pia ameonya kuwa uwepo wa jeshi la Burundi nchini DRC unatishia utulivu wa kikanda. Endelea kutufuatilia nasi tutakujuza mengi. Lakini mtazamaji wa The World News, usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.